Utakuwa umefika kanisani kwa Mlomo.
Sawa. Tupende kualika watu wanaosali leo katika kanisa la Kurutini. Ukipenda ukiingia katika jiji la Arusha, karibu kwa Mrombo.
Upande wako wa kushoto,
Ndio.
wewe uliyekaa kwenye kiti utaona jinsia ya wana wa kike ambao kawaida wanaimba sauti ya kwanza na sauti ya pili.
Sawa.
Upande wako wa kulia ni vijana wa kiume na wababa, hao wanahudumu sauti ya tatu na sauti ya nne. Kwa kawaida huyo kijana aliyetangulia hapo mbele kwa upande wa wanaume ni kijana fresh.
Kwa umoja wetu
Kama unamtazama na unatamani awe mke wako, unaendelea kumwombea. Anaitwa Hezekia Chakupewa. Punga mkono kijana, punga mkono huyo naye.
kabisa. Na kijana huyu yuko kazini hapa jijini Dar es Salaam, lakini anaimba kwaya ya kanisa la kwa Mrombo, utashangaa.
Sawa sawa. Anafuata pia kijana mwingine hapo anaitwa Evi, naye ni mdogo, ni kijana ambaye jimbo liko wazi.
Lakini ndio huyo ni mtoto wa Alfonsi. Ndio.
Anafuata kijana anaitwa Johni, naye jimbo liko wazi.
Jimbo liko wazi. Kama wako mabinti waangalie sawa sawa.
Safi sana. Anayefuata anaitwa Shirima,
Huyo ni mume wa mtu huyo.
huyo ni baba,
Huyo mume wa mtu.
mke na watoto.
Ndio.
Anafuata Jonathan Zablon, sauti ya nne, huyo naye ni baba.
Huyo ni baba, apunge hebu, ni baba huyo.
Huyo ni mkuu wetu wa vyombo kanisani. Anafuata mkuu wa mawasiliano,
Lakini yuko shemasi mkuu hapo. Yuko shemasi mkuu hapo hapo.
shemasi mkuu.
Huyo ni shemasi mkuu wa kanisani kwetu.
Shemasi mkuu wapi? Punga mkono. Huyo ni shemasi mkuu, ni baba.
Ndio. Ndio, upande wa wanawake ametangulia Margaret Yona Mgogwe, huyo anaimba sauti ya pili. Anaweza akapunga mkono. Ndio. Lakini anayefuata huyo ni mkuu wa nidhamu wa kwaya hii. No, anafuata mama wa wachungaji, samahani.
Mama mkwe wa wachungaji,
Mama mkwe wa wachungaji apunge mkono. Ndio. Anafuata mkuu wa nidhamu sasa. Kwa kweli mwili wake wenyewe una nidhamu.
huyo ni mkuu wa nidhamu, lakini ni mke wa shemasi mkuu.
Hey, ni mke wa shemasi mkuu, wapunge pamoja. Ja. Anayefuata nyuma hapo anaitwa Elizabeth Alfonsi. Bila shaka kuna Alfonsi nyingine upande wa pili. Huyo ni mtoto wa pili wa mama huyo. Mama na mtoto, punga mkono.
Ni mtoto wa mama. Huyo ni mkuu wa mavazi wa kwaya hii.
Sawa.
Mkuu wa mawasiliano, punga mkono mahali ulipo. Huyo ndiye mkuu wetu wa mawasiliano, anaitwa Moses Togolani.
Sawa, ukiona magari yameshaanza kuja kanisani, sijui kuna mahali tunatakiwa kwenda, huyo anahusika. Nyuma yake anafuata kijana Damiani, huyo ni fresh. Kama unamhitaji unakuja kwanza kwa mkuu wa nidhamu ambaye niko naye hapa kwa wanaume. Mwenyekiti wa shule ya Sabato asubuhi ya leo ni mkuu wa nidhamu. Ukitaka kupata mawasiliano ya hao watu ambao ni fresh, unapitia hapo kwanza.
Ilikuwa haina mabinti wengi, tuna binti mmoja tu hapa. Tunaomba tumpendelee, punga mkono mahali ulipo.
Anajitambua.
Hapo kabinti kamoja tu ndiko tuko nako hapa.
Anajitambua yeye peke yake. Na yeye mkitaka kuwasiliana naye mnamuona yule mama ambaye mwili wake una nidhamu.
Bila shaka vijana watafanya kazi ya kutuletea mabinti huku Kurutini.
Tusiende moja kwa moja. Sawa, yuko mkuu wa kiroho katikati yetu ambaye anaitwa Aminaeli Joshua. Hebu Aminaeli pamoja na Joshua wapunge mkono. Hiyo ni familia, ni mke na mume, lakini mimi hapa ni mama yao. Mimi ni mama yao.
Asante sana.
Asante.
Tunaomba tuwapatie utambulisho mfupi uliobaki wa viongozi ambao ni muhimu kuwafahamu pia katika kwaya hii.
Ndio.
Tuna mwenyekiti, katibu anayekaimu nafasi ya mwenyekiti, tumesafiri naye hapa, anaitwa Pendo Mseli. Madam, mahali ulipo unaweza kupunga. Huyu ana kofia mbili, ni mwenyekiti lakini pia ni katibu kwa hapa.
Huyo ni katibu lakini amevaa kofia ya mwenyekiti. Ndio.
Tuna mkuu wetu wa msafara, mzee wa kanisa, karibu wakati anasogea.
Naye atatupatia ombi la ufunguzi wa programu. Huyo ni mzee wetu wa kanisa na ndiye mkuu wetu wa msafara.
Ndio.
Anaitwa Heri Msemo. Heri Msemo pamoja na Mrs. Heri Msemo. Hebu pungeni mkono. Huyu Mrs. ni mwalimu wa kwaya, lakini pia ni mzee wa kanisa, ndiye mume wake.
Heri Msemo.
Na mimi nazungumza hapa ni mtoto wao.
Ndio, alafu tuna mwali wetu hapa. Mwali, punga mkono. Mwali. Asante.
Karibu mzee wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kuomba, tuombe kwa ajili ya programu. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa ushindi mkuu kutupatia zawadi ya Sabato. Sabato ya pekee hapa Kurutini, ambapo tunakwenda kuhitimisha makambi kwa kishindo. Jina lako litukuzwe.
Amen.
Tunamwalika Roho Mtakatifu pamoja nasi kwa programu zote zitakazoendeshwa asubuhi ya leo. Tutapata visa mbalimbali kutoka ulimwenguni, namna kazi yako inavyoendelea. Tutapata chaji ya kutusoma namna gani tuelekee mbele. Tutajifunza kweli za Biblia. Tutapokea mahubiri, tutapokea sifa kwa njia ya nyimbo, tutakutolea sadaka, tutaleta mizigo yetu ya dhambi, ukatuweke huru. Baada ya kambi hili, kila mmoja atoke akiwa amebarikiwa.
Amina.
Asante maana Mungu uliye mwema, Mungu mwenye rehema, mwingi wa fadhili, utapokea dua yetu asubuhi ya leo sisi watoto wako, katika jina la Yesu tunakuomba. Amen.
Amina.
Ndivyo tunavyoanza programu zetu za shule ya Sabato sehemu ya tatu. Karibuni sana. Wakati huu tunakwenda kupata wimbo. Karibu.
Alilala pembeni mwa birika mgonjwa mmoja kwa muda wa miaka 38 katika mji wa Betsaida. Kwani kule alidumu peke yake siku zote, alitamani kupona, tumaini kupotea, alikata tamaa. Alilala pembeni mwa birika mgonjwa mmoja kwa muda wa miaka 38 katika mji wa Betsaida. Kwani kule alidumu peke yake siku zote, alitamani kupona, tumaini kupotea, alikata tamaa. Kaja Yesu kamwambia, simama, simama, jitwike godoro lako uende. Kaja Yesu kamwambia, simama, simama, jitwike godoro lako uende. Kamwe, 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 hafananishi Mungu na chochote. Alitamka vyote vikawa, aligawanya bahari ya Shamu, alimponya mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Hawezi shindwa na hatashindwa, Yesu milele na milele. Kamwe, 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 hafananishi Mungu na chochote. Alitamka vyote vikawa, aligawanya bahari ya Shamu, alimponya mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Hawezi shindwa na hatashindwa, Yesu milele na milele.
Naam, mara baada ya kupata wimbo huo tunakwenda kusikia fungu la kukariri pamoja na ombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mbele.
Fungu la kariri linatoka katika kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 4 hadi wa 6, nayo inasema, mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi na jinsi nilivyowachukua ninyi kutoka na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai na kuwaleta katika nchi yangu. Sasa basi mtatii sauti yangu, sorry. Sasa basi ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulifuata agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu na makabila yote ya watu, sorry, ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno niliyowaambia wana wa Israeli. Mungu awabariki.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uishiye mahali patakatifu juu mbinguni, asante kwa kuwa nasi mpaka muda huu. Tulilala kama wafu, umetuamsha tena tuko wazima wenye afya, jina lako litukuzwe. Muda huu tena tunamwalika Roho Mtakatifu akae pamoja nasi tunapoendelea na ibada na programu zingine zinapoendelea, na kila mtu atakayesimama hapo madhabahuni umshikilie, na kila alichokitaka kukihubiri watu waweze kukisikia kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Asante sana.
Wakati huo alizaliwa Musa, naye alikuwa ni mzuri sana. Akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya babaye. Hata alipotupwa binti Farao akamtwaa, akamlea huyu mtoto awe kama mwanae. Wakati huo alizaliwa Musa, naye alikuwa ni mzuri sana. Akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya babaye. Hata alipotupwa binti Farao akamtwaa, akamlea huyu mtoto awe kama mwanae. Musa alifundishwa hekima yote ya Wamisri, alikuwa hodari wa maneno na matendo. Ukristo wako ni wa namna gani? Wa maneno au na matendo? Inakupasa matendo yako ya kushuhudie. Musa alifundishwa hekima yote ya Wamisri, alikuwa hodari wa maneno na matendo. Ukristo wako ni wa namna gani? Wa maneno au na matendo? Inakupasa matendo yako ya kushuhudie. Alipofika miaka 40 akaazimu moyoni mwake, nitakwenda kutazama ndugu zangu wana wa Israeli, kama mwana mpotevu alivyowaza kurudi kwa baba yake.
Miaka 40 akaazimu moyoni mwake, nitakwenda kutazama ndugu zangu wana wa Israeli, kama mwana mpotevu alivyowaza kurudi kwa baba yake. Musa alifundishwa hekima yote ya Wamisri, alikuwa hodari kwa maneno na matendo. Ukristo wako ni wa namna gani? Kwa maneno au na matendo? Inakupasa matendo yako ya kushuhudie. Musa alifundishwa hekima yote ya Wamisri, alikuwa hodari kwa maneno na matendo. Ukristo wako ni wa namna gani? Kwa maneno au na matendo? Inakupasa matendo yako ya kushuhudie. Musa alifundishwa hekima yote ya Wamisri, alikuwa hodari kwa maneno na matendo. Ukristo wako ni wa namna gani? Kwa maneno au na matendo? Inakupasa matendo yako ya kushuhudie.
Mwenyekiti, kinachofuata ni nini?
Ndio. Tumetoka katika kipindi cha kupata fungu pamoja na ombi, lakini baada ya hapo tumepata wimbo, tunakwenda kwa ukuziaji.
Ndio. Asante. Tunakwenda kwa ukuziaji. Karibu.
Bwana ni mwema
Wakati wote.
wakati wote.
Bwana ni mwema.
Shule ya Sabato,
Moyo wa kanisa unaodunda barabara.
Shule ya Sabato
Moyo wa kanisa unaodunda barabara.
unadunda kweli?
Ndio.
Tumekuwa kwenye idara ya shule Sabato kwa muda wa wiki nzima, na imani tumejifunza mengi na ambayo tutayatendea kazi. Lakini katika leo Agosti 23 tuna kichwa cha somo kinachosema jinsi ya kuongeza mahudhurio kwenye shule ya Sabato. Nadhani kama tunavyoona hapa mahudhurio bado ni hafifu, lakini leo tutajifunza namna ya kuongeza mahudhurio kwenye shule ya Sabato. Aliyetuletea somo hili anaitwa Wazoeli Youze, chaplain wa shule ya Sabato ya Chome. Leo ametuletea vitu vifuatavyo na kutaka kukazia mambo baadhi yanayohitaji washiriki wayazingatie ili kuboresha shule ya Sabato. Mara nyingi mahudhurio yetu yamekuwa ni hafifu katika shule ya Sabato, na wanaoambiwa ni wale wale wanaowahi siku zote. Lakini ameshauri kwamba hili somo na haya masomo ya shule Sabato, viongozi wa shule Sabato wanatakiwa wapange siku moja maalum kwa ajili ya kuongea na washiriki kuhusu uchelewaji wa shule Sabato. Yawezekana mtu ana sababu nyingi zinazomfanya achelewe, lakini kama mkurugenzi wa shule ya Sabato na timu yake wanaweza kukaa na hawa watu, kuwaona mmoja mmoja, na aidha kutembea nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kujua sababu nini kinachowachelewesha watu katika uhudhuriaji wa Sabato. Akaorodhesha baadhi ya sababu kwamba kuna sababu ambazo zinawafanya wengi wasihudhurie katika shule ya Sabato kwa sababu hawapendi kujifunza lesoni. Kwa sababu hawapendi kujifunza lesoni, idara ya shule Sabato watumie mbinu gani na namna gani ya kuwashawishi watu ili waipende lesoni. Bwana sifiwe.
Amina.
Lengo lingine pia alilolizungumzia ni kutumia namna upangaji wa vikosi. Watu wanapopangwa katika vikosi wawe watu wanaojuana wa mazingira ya karibu, ili iwe rahisi kutembeleana. Juma zima lisije likaisha kikosi hata kimoja hawajatembeleana wala kujuliana hali. Mchungaji alitufundisha hapa namna yale ya madarasa, kina kikosi cha watu 8 na kila mtu kwenye kile kikosi ana kazi ya kufanya katika kile kikosi. Kwa kila mmoja wetu ajitahidi, tunapotoka kwenye hili kambi, kila mmoja wetu akafanya mabadiliko. Na pia lengo lingine akasema ufanye utafiti wa kujua mahitaji ya wanaochelewa. Yawezekana mwingine anachelewa sio kwa makusudi, ila ana mahitaji maalum ambayo akionwa Na akisaidiwa yale mahitaji yatatatulika na atawahi katika vipindi vya shule Sabato. Na pia lengo la mwisho akasema ni kuboresha ustadi wa programu zetu. Yawezekana programu zetu zimekuwa ni hafifu, hazina mvuto kwa kumshawishi mtu ili aweze kuwahi shule ya Sabato. Kwa wakurugenzi, kila mtu mwenye kikosi ana wajibu wa kumshawishi yule anayechelewa kwa ajili ya kuwahi katika idara ya nini? Ya shule Sabato. Bwana tubariki na yale tuliyojifunza kwa wiki nzima tuyafanyie kazi. Amina. Shule ya Sabato
Moyo wa kanisa unaodunda
udunde kweli kweli katika maisha yetu.
Amen.
Asante. Tunaelekea kwenye utume. Kabla hatujafika kwenye utume, karibu.
Tutapaa juu tukiwa na Mwokozi akitupeleka kwenye makao ya washindi. Itakuwa tukio kubwa ajabu, Mwokozi arudipo. Tuombe, tuombe, tusikose siku hiyo. Tutapaa juu tukiwa na Mwokozi akitupeleka kwenye makao ya washindi. Itakuwa tukio kubwa ajabu, Mwokozi arudipo. Tuombe, tuombe, tusikose siku hiyo. Furaha itatawala tawala kwao watakatifu waliozishinda dhambi wote watavikwa taji zao. Furaha itatawala tawala kwao watakatifu waliozishinda dhambi wote watavikwa taji zao.
Naam. Kwa kweli mara baada ya kazi hapa duniani tunategemea kuvikwa taji na kupaa pamoja na Kristo. Hatuwezi kwenda kama hatujafanya kazi ya utume. Karibu yule aliyejiandaa kwa taarifa za utume.
Bwana ni mwema wakati wote. Kama una furaha tukutane hewani. Mwambie ndugu na jirani na rafiki, karibu tena kwa Sabato ya leo.
Karibu tena kwa Sabato ya leo.
Tabasamu kidogo, kuna mwingine amekunja sura kweli. Mwambie, muonyeshe sura ya tabasamu. Karibu tena kwa Sabato ya leo. Asante sana. Ni vizuri kwa sababu tayari tumeshasalimiana. Sio vyema sana kwamba umekuja ibada unatoka unarudi hivyo hivyo hujampa mwenzako salamu, haipendezi. Lakini hiyo ndio salamu yetu kwa asubuhi ya leo. Basi somo la leo tumesafiri katika nchi ya Namibia, na kichwa cha somo kinasema kutaka kumjua Mungu. Kutaka kufanya nini?
Kumjua Mungu.
Kutaka kumjua Mungu. Hili ni somo la 8. Na somo hili linaletwa na Kazuvakua kutoka nchi ya wapi? Namibia. Kisa kinaanza kwa kueleza kwamba Kazuvakua ni msichana mwenye umri wa miaka 24. Huyu binti ana watoto watatu wadogo. Ni binti ambaye tayari ameshafanikiwa kupata watoto, lakini ana umri wa miaka 24. Mwandishi anaendelea kuelezea akisema kwamba Kazuvakua alikuwa ni mtu ambaye hamjui Mungu kabisa. Alikuwa hajasikia habari za Mungu wala alikuwa hamjui Mungu.
Kwa hiyo wewe ukisema Mungu, yeye anaanza kukushangaa, hivi huyu anasema Mungu, Mungu ni nani na Mungu ni kitu gani? Alikuwa haelewi. Lakini siku moja kuna mgeni ambaye alikuja kutokea mahali fulani nje ya eneo hilo. Alikuja akamkaribisha Kazuvakua, akamwambia nimekuja kwa ajili ya ualiko au ukaribisho maalum. Kazuvakua akafurahi sana, akamwambia ukaribisho gani? Akamwambia wewe nifuate. Basi huyu mwanamke wa Kihimba ambaye ni Kazuvakua aliondoka akaongozana na yule mgeni pasina au pasipo kujua kwamba anaelekea wapi. Kiuhalisia aliondoka, lakini alikuwa hajui kwamba anaenda maeneo gani. Walisafiri takribani kwa muda kadhaa na hatimaye wakafika sehemu, lakini hiyo sehemu waliofika kulikuwa kuna mkusanyiko wa watu kadhaa ambao hawa watu walikuwa wanashiriki na kujadili habari za Yesu. Mnasemaje? Mwanamke huyu akapewa kiti akakaa, lakini cha kustaajabisha, amepewa kiti amekaa, ila ilikuwa ni chini ya mti. Basi mwanamke huyu akaungana na wengine na hatimaye wakaendelea kujadili, na yeye akiwa ni msikilizaji tu kwa sababu haelewi chochote. Baada ya hapo alipewa ukaribisho maalum na akafurahi sana, akajisikia kwamba na yeye ni mmojawapo ya wanafamilia. Mnasemaje? Kumbuka nimekuambia ni mtu ambaye alikuwa hajasikia habari za Mungu na ni mtu ambaye hajui Mungu ni nani wala Mungu ni kitu gani. Hivyo binti huyu kadri masaa yalivyoenda, aliona watu wana sura za bashasha, watu wanatabasamu na wana ukarimu na moyo wa pekee. Na hatimaye yeye alifurahi akasema, mbona sijawahi kukaribishwa na kufika mazingira kama haya? Alifurahi na alibarikiwa. Kutokana na somo hili, binti huyu baadaye alisema, hakika nimeanza kufurahi na kusikia habari za Mungu. Huyo Mungu nataka kumjua zaidi. Mnasemaje? Jambo la kufurahisha, kadri siku zilivyoenda, Injili ilifanyika katika maeneo haya. Kumbuka ni maeneo ya jangwa, katikati ya jangwa la Namibia, na watu waliendelea kuhubiri habari njema katika eneo lile. Alifurahi kusikia habari njema, alifundishwa na mchungaji akamjua Mungu. Mnasemaje? Alivyomjua Mungu akasema, hakika kwa sababu nimemjua Mungu na mimi nataka niwe miongoni mwa wana familia. Siku moja alifanya maamuzi akabatizwa, na sasa mwanamke huyu Kazuvakua naye ni mmojawapo wa wale walio Waadventista wa Sabato. Mnasemaje? Kutokana na maelezo hayo basi, katika division ya kusini mwa Afrika kuna nchi kadhaa ambayo nchi hizo mojawapo ni Namibia, Afrika Kusini, Angola, Mozambiki, yani Msumbiji, Malawi, Lesotho na nchi zinginezo. Sasa utume wetu katika robo hii utajikita tarehe 27 mwezi wa 9, utatoa kwa sadaka yako ya ukarimu. Unaombwa kuandaa sadaka yako kwa ajili ya utoaji wa ukarimu ili ikasaidie kueneza injili katika eneo lile la wapi? La Namibia, katika jangwa la Namibi. Namibi linamaanisha eneo kubwa, yaani neno Namibi linamaanisha eneo kubwa. Kwa hiyo kule Namibia, maeneo hayo ya Namibi, Wahimba ni watu ambao hawamjui Mungu wengi, hivyo sadaka yako ya ukarimu itasaidia kuendeleza na hatimaye kupeleka injili sehemu hiyo. Mungu akubariki unapojiandaa kutoa kwa ukamilifu. Na hiyo ndio mwisho wa masomo yetu ya utume, na Mungu awabariki.
Amen.
Asante sana.
Hiyo ni Michael, kwa sababu umesimama alafu kwaya nzima imesimama, watu wanaweza kawa wamesahau hata kichwa cha somo. Kwa hiyo naomba utukumbushe kwamba kichwa cha somo cha utume kilikuwa kimesema nini?
Kisa cha utume kilikuwa kinasema kutaka kumjua Mungu.
Sawa. Kwa hiyo sote tutake kumjua Mungu.
Asante.
Asante.
Wakati huo yule anayeandaliwa kwa ajili ya kusoma taarifa akisogea huku mbele, tutakuwa tukipata wimbo mmoja, na hivi ndivyo tunavyoelekea mwisho wa shule ya Sabato kipindi hiki cha tatu. Karibu.
Ni ombi langu nawe tukavikwe taji hizo. Na vyote tutaviacha hapa, tutakwenda naye kwenye makao ya washindi. Usipange kukosa, ewe rafiki, taji za kusubiri. Ni ombi langu nawe tukavikwe taji hizo, furaha itatawala tawala kwao watakatifu waliozishinda dhambi wote watavikwa taji zao, furaha itatawala tawala kwao watakatifu waliozishinda dhambi wote watavikwa taji zao. Furaha itatawala tawala kwao watakatifu waliozishinda dhambi wote watavikwa taji zao. Furaha itatawala tawala kwao watakatifu waliozishinda dhambi wote watavikwa taji zao. Furaha itatawala tawala kwao watakatifu waliozishinda dhambi wote watavikwa taji zao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano. Hii ndio mwisho wa shule ya Sabato katika kipindi hiki cha asubuhi. Tuna
Waimbaji, tulieni hapo hapo, tunakwenda kusoma taarifa, ni sehemu ya programu yetu.
kwenda kusoma taarifa.
Alafu tutahitimisha kwa ombi ndio tuondoke.
Hii inaletwa na kiongozi wa shule ya Sabato wa hapa kanisa la Kurutini. Kiongozi, karibu.
Shule ya Sabato,
Moyo wa kanisa unaodunda barabara.
wazo kuu kanisa la Kurutini.
Amen.
Wazo kuu,
Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza.
Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya.
Amen.
Taarifa ya shule ya Sabato ya kufunga kambi la mwaka 2024. Ifuatayo ni taarifa ya kufunga kambi la mwaka 2024 tarehe 24 mwezi wa 8 iliyoandaliwa na karani wa shule ya Sabato wa mwaka 2024 ambaye ni Alex Grayson, na mimi ninayesoma ni karani wa shule ya Sabato wa mwaka 2025 Alice Zablon. Moto wa kambi wa mwaka 2024 ulisema nitakwenda na familia yangu. Wimbo wa kambi ulikuwa namba 196 namba 200. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kambi la mwaka 2024 kwa jinsi Mungu alivyotembea nasi na kutufikisha kwenye shule ya Sabato ya mwaka 2025. Kwa siku hiyo shule ya Sabato ilianza saa 1, darasa lilianza saa 1:30 na wimbo namba 82 na ombi kutoka kwa Judith Osinel tukiwa watu watano na mwalimu alikuwa Eliesau hadi saa 2:30 tulipofunga na ombi kutoka kwa Thomas Mkinga tukiwa watu 14. Saa 2:40 kipindi cha SS mezani kilifuata na wimbo namba 85. Baada ya wimbo kwaya ya Kihonda iliendelea kutoa huduma. Katika mafundisho mbalimbali Ya shule ya Sabato kama hivi leo. Tulihitimisha SS mezani saa 3:30 tukiwa watu 144 na wimbo kutoka kwa kwaya ya Kihonda kutoka Morogoro. Wimbo ulisema nitautafuta uso wake. Tuliingia katika darasa la kujifunza maandiko matakatifu chini ya Mwalimu Elias, tulikuwa darasa moja la lesson. Mungu alivyo mwema, kipindi kiliendelea, tulihitimisha vipindi saa 3:35 tukiwa jumla watu 433. Mungu awabariki. Amina. Sikize matangazo ya shule ya Sabato ya Sabato ijayo. Wahudumu wa Sabato ijayo itakuwa ni vijana bobea, darasa la bobea andikoni. Mwalimu wa walimu Sabato ijayo atakuwa Justin Gadi, watakao kalimu wageni ni mashemasi yote, watakaoenda kutandaa ni darasa la Steven Othniel. Bwana awabariki.
Amina. Tumefika mwisho wa kipindi hiki cha tatu cha shule ya Sabato. Natamani kumwona Pastor Bundala akija kutuhitimishia kwa ombi la mwisho. Kama Pastor Bundala atakuwa kwa majukumu mengine, mwenyekiti wa kambi atupatie ombi la kuhitimisha kipindi hiki. Karibu.
Asante wanaotembea, naomba tusimame. Simama mahali ulipo ili tupate ombi. Tusimame wote. Baba yetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, muumbaji wetu, tunakushukuru sana kwa neema hii ya ajabu ambayo umetupatia katika maisha yetu. Nakushukuru sana kwa namna ambavyo umetuongoza pia katika usiku mzito na kutuwezesha kufika asubuhi kwa ajili ya Sabato hii takatifu. Jina lako na litukuzwe sana. Asante Bwana kwa jinsi ambavyo pia umeruhusu programu hizi zifanyike kutoka katika kwaya yetu hii nzuri kutoka kule Arusha. Nakushukuru sana na jina lako likatukuzwe kupitia kwa watu hawa. Baba yetu na Mwokozi wetu Yesu, tunakushukuru pia kwa wote ambao wamehudhuria katika kipindi hiki cha asubuhi ya leo. Naamini wote umetubariki na wote wamebarikiwa. Tunapohitimisha kipindi hiki kwenda katika vipindi vingine, tunaomba Roho wako Mtakatifu akaendelee kuwa pamoja nasi. Kila mmoja atakayepata nafasi ya kusimama mahali fulani, mpatie ujasiri na uongozi kutoka kwako katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Asante. Wakati waimbaji wanatoka, nipende kutoa tangazo hili. Waimbaji wa Ararati, naomba mrudi pale mlipokuwa mmeketi, pale pale mlipokuwa mmeketi ndipo mtakuwa mmekaa katika siku ya leo. Alafu waimbaji wa Mzinga hapo mlipo ndio sehemu sahihi, na waimbaji wengine watakapokuja tutaendelea kuwatangazia. Mbarikiwe.